Leo tunaanzia kwenye hii kefu ambayo ni sehemu moja tulivu sana hapa mjini. Kuna binti anafahamika kama Scarlett, alifika hapa kwa ajili ya kujipumzisha kwenye hii kefu. Kwa bahati mbaya aligongana na mhudumu na kupelekea nguo yake kuloa juisi yote. Mhudumu alitahamaki kwa tukio hili. Akategemea kuomba msamaha huenda ingepunguza machungu. Kwa kejeli Scarlett hata kutambua hilo. We mpumbavu nini? Unadhani huo msaada wako utanisaidia nini wakati nguo yangu imeshachafuka? Nafahamu, lakini naomba unisamehe tafadhali. Sasa natokaje nje nikiwa kwenye hali hii? Mhudumu anasema anaenda kumnunulia nguo nyingine, labda ingemtajia saizi ya nguo anazovaa. Scarlett bila aibu akadai anavaa nguo yenye saizi namba 10. Mhudumu akamsubirisha hapo kwenye kochi. Hata hivyo, kabla Scarlett hajakaa, akamuuliza jamaa, una pesa ya kununua hii nguo? Jamaa kwa kujiamini akajibu ndio. Ila huyu Scarlett alianza kupata dalili ya siku zake kuharibika mapema tu. Baada ya muda, jamaa alikabidhi alichokiahidi baada ya kutoka mjini. Scarlett alipofungua ile nguo alishangaa pia. Akamuuliza mhudumu, umefahamuje kama napenda rangi nyeusi? Mimi sifahamu, lakini nimeotea tu. Hata hivyo unaweza kwenda kujaribu kuivaa tufahamu kama inakutosha. Scarlett yeye hakuwa na upinzani wowote. Na alivyotoka bafuni alimkuta huyu mhudumu yupo hapa nje akiwa anamsifia kapendeza. Scarlett akamwambia, asante, lakini umenunua bei gani? Jamaa kulinda blandi akapotezea, akadai Scarlett asijali. Lakini wewe ni maskini, unawezaje kununua nguo kama hii? Mimi ni mwanaume, kwa hiyo kawaida tu. Scarlett kejeli zikamuisha. Cha kushangaza, kabla hata hawajaachana, Scarlett alijawa na hamu ya kujua jina la jamaa. Mchizi akasema anaitwa Kesi. Madoido yalimponza Scarlett, alishia kuomba msamaha kwa jinsi alivyomdharau na kumtukana Kesi. Ila kuna kahali kakufahamiana hivi. Sema kila mtu alijidai mwamba wa kulinda brand. Huku napo kuna binti gari lake limemzimikia barabarani. Akawa hajui hata cha kufanya. Kesi alipopita maeneo haya akiwa anarudi nyumbani, alistaajabika kwa urembo wa yule binti, maana alisimama na kumsalimia. Binti alivyomuitikia, jamaa alitaka kufahamu gari ina shida gani. Binti akamwambia hata sielewi, naona limezima tu ghafla. Kesi akauliza kama ameshafanya mawasiliano na fundi. Binti akadai hakuna fundi aliyopokea simu yake. Kama utani hivi, Kesi aliomba ufunguo ili alikague lile gari. Binti bila mashaka alimkabidhi ufunguo. Baada ya ukaguzi, jamaa aligundua shida kuu iko kwenye betri. Kwa hiyo alifika kwenye boneti hapa na kukaza terminal za betri. Bila kupoteza muda, akamwambia binti akawashe gari. Binti alipofika na kuliwasha gari, gari liliwaka. Huyu binti anafahamika kama Violet. Hata hivyo aliamua kumpatia lift Kesi ili amfikishe kwake na iwe kama shukrani tu. Huku napo ni kwa kina Violet, na aliingia akiwa amejaa furaha sana. Akamwambia dada yake leo kakutana na mwanaume ambaye ni mzuri. Dada akamshangaa, akamwambia huyo mwanaume ana sifa zipi? Violet yeye alidai huyo mwanaume hana pesa, badala yake ni mwanaume ambaye ni mzuri sana kutokana na msaada aliyompatia. Violet alizidi kudeka sana kwa dada yake, akazidi kumwambia yeye kwa sasa anahitaji mwanaume ambaye atampenda, atamthamini, ndio maana amemwona huyo mwanaume anafaa, kwa sababu hataki tena kuumia kwenye mapenzi. Ila ukimtazama huyu dada mkubwa ni Scarlett, na yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kukutana na Kesi kule kwenye kefu. Ni kama kuna dalili ambayo sio nzuri kati ya hawa watu wawili. Bila hata kujua, Violet alinogewa na story. Akamuuliza dada yake vipi kuhusiana na mpenzi wake Mike. Scarlett si akasimulia, akasema alimkuta mpenzi wake anamkanda manzi mwingine, jambo ambalo hakutegemea maishani mwake. Hiki kitu kilimuumiza sana Scarlett. Hata hivyo mdogo wake hakutaka kumtupa, aliendelea kumfariji. Ila hawa watu wawili ni kama wameumizwa na mahusiano, maana stori zao zote ni za kuumizana tu. Cha kushangaza sasa, Scarlett naye akadai kuna mwanaume alikutana naye ni mzuri. Hapo wanamuongelea Kesi sasa. Uzuri hakumtaja jina, akadai kuwa alijikuta kavutiwa naye. Hata mimi dada ndio nilichokuwa nakwambia hicho. Nimekutana na mwanaume ambaye kanivutia sana. Violet alizidi kumsifia huyo mwanaume hasa kwa msaada aliomfanyia wa kutengeneza gari lake. Unadhani kwa jinsi hawa ndugu wawili walivyokutana na Kesi katika mazingira tofauti tofauti, kipi kitawatokea? Au tuwaache kwanza? Wiki kadhaa mbeleni, Violet alijenga mahusiano mazito sana. Huwezi amini alikuwa penzini na Kesi. Huku napo Kesi alipokuwa anafanyia kazi, Scarlett alikuja kumtembelea. Alipofika akakutana na meneja. Akamuuliza meneja, kuna mtu amekuja kumtafuta anaitwa Kesi. Meneja akamwambia, huyo mtu mbona kaishaacha kazi siku nyingi? Lakini wiki kadhaa nilikutana naye hapa. Sikatai binti, lakini aliacha kazi mwishoni mwa mwezi. Scarlett alijisikia kukata tamaa, lakini kabla hajatoka nje alirudi tena kwa ajili ya kumwomba meneja namba za Kesi. Meneja bila ubishi alimpatia hiyo namba Scarlett. Muda ule ule Kesi yupo na Violet wanapiga story. Hajakaa kwa kutulia, simu yake ikaita. Akamwambia Violet, ngoja nipokee simu, ila ile namba ilikuwa ni ngeni kwenye macho yake, ikampa matata sana. Akaamua apokee hivyo hivyo tu. Akauliza kwenye simu, naongea na nani? Mtoto sana anajitambulisha huku, anasema yeye ni Scarlett na walikutana kwenye kefu wiki kadhaa zilizopita. Ah, habari yako? Habari yangu nzuri, lakini nilikuwa nahitaji moja la kuonana na wewe. Mchizi alimwangalia Violet kwanza, akamchomolea Scarlett, akamwambia kwa sasa yuko busy, labda muda mwingine. Scarlett ikambidi amkubalie tu, maana ana ujanja. Huku Violet alimuuliza jamaa anaongea na nani? Ah, ni mteja tu. Ah, mteja.
Violet aliona haina maana, wakaendeleza kupiga zao mvinyo. Huku hayo yakiendelea, kumbe baada ya simu kukatwa, Scarlett alirudi zake nyumbani. Kabla hata hajakaa sawa, kuna huyu mwamba anaitwa Mike alikuja kumwomba msamaha. Kumbuka huyu jamaa alifumwa na Scarlett akiwa anakanda, na Scarlett akawa hamtaki kabisa, maana alijikuta amevutiwa na Kesi. Kesi mwenyewe sasa huku yuko na Violet. Kama utani hivi, Violet alimleta Kesi mpaka kwake, wakawa wanaingiza gari. Walivyokuwa wanaingia humu ndani, jamaa alimkaribisha sana Violet na alimwambia ajisikie kama yuko nyumbani. Violet sasa kwenye kujisikia yuko kama nyumbani, aliishia kutazama picha za mshikaji na alijikuta amependa sana ya mazingira. Wakati yeye anazubalia mazingira, jamaa alimuuliza amletee kinywaji gani. Violet akamwambia aache bwana. Mshikaji alizidi kuonesha wema, akamwambia chochote tu. Violet alichoka, akamwambia unaweza ukanipa chochote ninachokitaka. Jamaa kama katunukiwa hivi, akajiongeza kwa kukubali. Violet akazidi kumwambia kuwa kwa hiyo unamaanisha utanipa chochote ninachokitaka? Wajanja hapa mmeshaanza kuelewa, maana Violet alianza kumvuta jamaa, naye akajidai uzungu ni mwingi, akataka kuchomoa. Violet akamuuliza kwa nini, kisha akamvuta bwana ili waliendeleze. Baada ya zali la mentali, jamaa alibaki anashangaa, yani kamtwanga mtoto mkali kiasi hiki. Lakini muda huo alisikia kuna mtu anagonga hodi kwenye mlango wake, ikamsababisha atoke pa kitandani na kwenda kuangalia ni nani. Hata hivyo Violet naye alinyanyuka baada ya kusikia zile kelele, lakini alijiona mwepesi. Huku mwamba alipofungua mlango, aliyeingia hapa alikuwa ni mwenye nyumba, na alimfokea sana Kesi, maana imepita miezi mitatu jamaa hajalipa kodi. Tafadhali mwenye nyumba, niongezee tu muda kidogo yani. Unataka muda? Hakuna swala la kuongezewa muda hapa. Mzee akampatia masaa 24 asimkute humu ndani. Jamaa akiwa bado anatafakari, Violet alitokea na akamuuliza Kesi shida ni nini? Ila ukimtazama huyu Violet hata nguvu za kutembea kwenye miguu kama hana. Mtu achane na umbea. Hata hivyo Kesi alimficha, akamwambia hakuna kitu. Violet akasema kasikia kila neno. Jamaa alisheki kidogo, akamwambia umesikia kila kitu? Ndiyo mpenzi, nimesikia kila kitu, maana mlikuwa mnaongea kwa sauti sana. Jamaa alishikwa na vigugumizi ambavyo hata havielewi. Hapo hapo Violet akamwambia kuanzia leo kodi atakuwa analipa yeye. Mchizi kama amepata asali juu ya asali hivi. Anyway, tumwache. Cha kuogopesha, baada ya siku mbili jamaa alikutana na Scarlett ambaye ni dada wa Violet. Sasa nini kimesababisha mpaka jamaa kaingia huku tena? Ila Scarlett yeye hajui kama jamaa anatembea na mdogo wake Violet. Na Kesi kuingia kwenye mahusiano na watu wawili anachukulia ni tamaa za kiume tu. In short, wote hawajui ukweli uliojificha kati yao. Hapa Scarlett alizidi kujimaliza ise. Akawa anamwambia Kesi kuwa siku ile ya kwanza tu alivyomuona alijikuta moyo wake umelipuka. Alafu ubaya mchizi alichochea hiyo hali baada ya kumnunulia Scarlett nguo. Scarlett akamfungukia anampenda na yupo tayari kumtafutia kazi. Maana jamaa si aliacha kazi, ila ndugu yetu sasa, kwani ana neno hata la kuongea? Kapoa kama kifuniko cha mtungi. Mapenzi yakazidi kunoga ise kati yao, na siku ya leo jamaa alifanikiwa kupata kazi. Akawa anamshukuru mpenzi wake kwa kumfanyia huu mchongo wa kupata kazi kwenye kampuni. Furaha yake ilikuwa ni kubwa mno, akajikuta anaamua kumbeba Scarlett na kwenda kumpasha. Wiki kadhaa mbele, mdogo wake na Scarlett pamoja na Violet alirudi nyumbani baada ya kuhitimu masomo yake ya chuo. Dada yake alimpokea kwa furaha sana baada ya kumuona. Vivyo hivyo kwa Violet, naye furaha ilikuwa ni kubwa sana baada ya kumuona mdogo wake karudi nyumbani. Huyu mdogo wao wa mwisho anaitwa Luna na ni muhitimu wa chuo kikuu kwa sasa. Hata hivyo, siku zilivyozidi kusonga, penzi la Scarlett pamoja na Kesi lilizidi kupamba moto. Kwenye story, Scarlett alijikuta kauliza swali kwa Kesi, akitaka kufahamu jamaa kazaliwa siku gani. Mchizi akasema kazaliwa tarehe 13 mwezi huu. Scarlett akamwambia kwa nini sasa hujaniambia? Na kama ingetokea hiyo siku imepita alafu sijakupatia zawadi ungejisikiaje? Jamaa alimpoza sana mpenzi wake. Kumbuka mwamba yuko kwenye mahusiano ya dada yake na Violet pamoja na Scarlett mwenyewe. Cha kushangaza, siku ya tarehe 13 happy birthday ya Kesi, Scarlett alimzawadia Kesi gari ya kutembelea. Huku napo Violet alimpigia simu nyingi sana Kesi, lakini Kesi akawa okoti. Pressure ikazidi kuwa kubwa sana mpaka mdogo wake Luna akamuuliza kuna shida gani? Mpenzi wangu apokee simu, afu isitoshe leo ni siku yake ya kuzaliwa. Sawa, jaribu kutulia lakini afu endelea kumpigia. Yaani mimi ndo naendelea kumpigia simu? Hata kama ni siku yake ya kuzaliwa, ndio asipokee simu zangu. Mdogo wake Luna akamwambia dada yake asiwe hivyo. Tena ingependeza zaidi angemfuata hata nyumbani kwake ili amfanyie surprise mpenzi wake. Violet ushauri ulimgusa kwenye akili. Akafika kwa mpenzi wake kama kawaida. Ila alishangazwa hapa nje baada ya kukuta kuna gari jipya afu limepamba maputo ya mahaba, wakati hata yeye alichokishikilia akiamini. Humu ndani wakati mwamba ipo na Scarlett, Violet hakutegemea macho alichomuonesha. Waini ikamtoka na kudondoka. Huku alivyoshtuka, Violet alisepa kwa maumivu. Dada mtu naye akaona mbona makubwa haya? Akamfuata huku anamuita mdogo wake. Mchizi sasa ndo akili inarudi. Anawaza kwani hao kuna nini sasa? Huku nyumbani Violet anapiga kunga za vilio tu. Mdogo wake akabaki anashangaa, kuna shida gani? Mara dada mtu naye yupo biza anamuita mdogo wake. Luna baada ya kuona jitihada za kutaka kujua ukweli zimemshinda, akaamua awaache. Cha kushangaza huku chumbani ndugu wanagombana. Scarlett anamwambia Violet kuwa Yaani wewe ni mpumbavu, unakuja kusababisha vurugu kwa mpenzi wangu. Dada, yule ni mpenzi wangu. Mimi sielewi hayo. Nachotaka ni wewe kukaa mbali na mpenzi wangu. Kaa mbali na Kesi. Dada alivyotoka, Luna akaingia, wakagongana hapa mlangoni. Luna akamuuliza dada yake kuna shida gani? Na Kesi ndo nani? Mbona nasikia kelele za watu wanagombania mpenzi? Violet akamweka wazi mdogo wake, akasema ni mpenzi wake wanamgombania. Huku napo Kesi aliamua kumshirikisha rafiki yake lile tukio. Huyu rafiki yake anafahamika kwa jina la Chris. Hata hivyo alipofika hapa, alimuuliza Kesi kuna shida gani? Kesi akadai ameshtushwa baada ya kuhisi wapenzi wake wanafahamiana. Kaka, acha utani bana. Mbona kama michezo hii? Kaka, si utani, niamini tafadhali. Huku nyumbani napo Violet naye aliamua kuondoka na kumwacha mdogo wake. Upande huu napo washikaji kama wamevurugika hivi, maana Scarlett aliingilia na akamtaka Kesi ajielezee. Chris akachola bwana, hakutaka hata ushahidi. Hata hivyo Scarlett anamuuliza jamaa, mdogo wake Violet kafata nini hapa? Mchizi si ndo akagundua sasa. Akamuuliza Scarlett, Violet ni mdogo wako? Mimi sielewi hayo, wewe niambie. Jamaa akadai kwamba Violet ni rafiki yake. Unasemaje Kesi? Kumbe Violet na yeye alirudi. Dada yake akamwambia anatafuta nini hapa kwenye nyumba ya mpenzi wake. Violet alimcheka tu dada yake. Akamwambia kwa mpenzi wake wapi, wakati yeye ndo analipaga kodi. Bila utani akamfukuza dada yake. Baada ya kufunga mlango alianza kulia mwenyewe, maana moyo wake ulikuwa na kidonda kikubwa sana. Hata hivyo baadaye walikaa pamoja na Violet alimlilia sana jamaa. Anamwambia kwa nini alimuita rafiki mbele ya dada yake wakati ni mpenzi. Hivi kumbe Violet bado anamhesabu Kesi ni kama mpenzi wake. Hata hivyo jamaa akamjibu, akamwambia alisema hivyo kwa sababu hakutaka kumgombanisha yeye na dada yake, na hajui kwa nini ameingia kwenye mahusiano na ndugu. Violet akamwambia sijali, na pia hawezi kumwacha kwa sababu anampenda sana, lakini akamtaka jamaa amrudishie gari Scarlett. Hii kauli ilimvunja matumaini yote Kesi. Baada ya Violet kufika nyumbani, ugomvi ulikuwa pale pale na dada yake Scarlett. Kila mtu anamtaka Kesi. Mdogo wao Luna aliwazuia, lakini jitihada ziligonga mwamba. Baada ya siku kadhaa, Chris alikuwa anamuuliza Kesi maendeleo yapoje au kama vipi hawaache wote. Kesi akamwambia hawezi kufanya hivyo kwa sababu akimwacha Scarlett ananyang'anywa gari, na akisema amwache Violet, Violet alibeba jukumu la kumlipia kodi ya nyumba. Hata hivyo huku kwa Scarlett naye alikuwa na wazo lile lile. Alikuwa anajifikiria hivi kweli amwache Kesi na amemnunulia gari? Akaona huu ni utani aise. Akafika mpaka huku akamwambia jamaa kama mpendi amrudishie gari lake. Hichi kitu kilimnyima furaha Kesi. Shida nyingine, Scarlett ana hisia na Kesi. Akaona ajimalize tena kwa mara nyingine. Mchizi na yeye ndio hivyo, akaanza kumkanda hapa sebleni. Ila sijajua kwa Violet itakuwaje kama hali yenyewe ndio hii. Haya bana, siku na zenyewe zilivyozidi kusonga, Luna na yeye alianzaga safari za usiku, na kwa bahati mbaya siku ya leo alipanda gari ambalo hata alifahamu. Walipofika nusu ya safari, jamaa alisimamisha gari na akamwambia Luna anaenda kujisaidia. Ila huwezi amini, Kesi naye alikuwa mitaa hii akiwa anatimiza wajibu huo. Inaonekana ili chaka ni maarufu kwa hicho kipengele. Huku jamaa alivyomaliza ile haja, Luna alikuwa anamlalamikia mbona ingi kwenye gari maana kimda unazidi kwenda. Jamaa alimtolea bastola Luna. Kesi alishuhudia ile tukio akarudi chapu kwenye gari. Luna aliomba msamaha maana aliona kifo kiko mbele yake. Mchizi alimnyang'anya Luna kila kitu na akapiga risasi pembeni. Ule mshtuko ulimfanya Luna azimie pale pale. Baada ya jamaa kukimbia, Kesi alifika hapa na akamsaidia Luna. Kumbuka hapo hatamfahamu. Akamchukua haraka haraka na kumuingiza kwenye gari yake. Jamaa alimfikisha Luna mpaka getoni mwake na akamlaza kitandani hapa. Hata hivyo ile risasi inaonekana haikumpiga Luna. Ni mshtuko tu ndio ulimfanya azimie. Usiku ule ule jamaa alimuita rafiki yake na akanamhadisia kilichotokea. Hakutaka huu mzigo aubebe peke yake. Huku napo kwa dada zake na Luna, presha ni kubwa sana maana hawajui mpaka sasa hivi mdogo wao yuko wapi, na isitoshe simu yake haipatikani. Hata hivyo kesho palipopambazuka, Luna fahamu ndo zinamuijia. Anajishangaa amejikuta kwenye geto la msela. Akaona aanze kufanya utaratibu wa kutoroka. Huku sebleni mwamba alilala kwenye kochi. Luna alivyokuwa anasogelea maeneo haya, jamaa alishtuka. Luna akajificha. Mwamba akawaza, mbona nimesikia sauti hapa kama kuna kitu kinatembea? Akapotezea. Luna akarudi tena kwenye mlango. Cha ajabu mlango ulifungwa na ufunguo. Lakini kwa bahati nzuri hapa kwenye meza kulikuwa kuna huo ufunguo. Alivyouchukua akajikuta kasababisha kelele. Jamaa alishtuka, Luna naye akawahi sanamu. Sasa mchizi akasema kuwa mimi ndo nimekusaidia, hata usiogope. Baadaye wakakaa na jamaa alimkumbushia tukio lote lilivyotokea. Hata hivyo Luna alisema analikumbuka sana hilo tukio. Mchizi hakuishia hapo, alijenga mazoea muda mfupi tu na hapa alimleta Luna kwao. Luna alimshukuru sana jamaa kwa wema wake. Cha kushangaza Kesi kafika kwa kina Luna, lakini hajui hapa ndo kwa kina Scarlett pamoja na Violet, kwa sababu jamaa hajawahi kufikaga kabisa. Huku dada yake na Luna alivyomuona mdogo wake alifurahi aisee, maana simu yake ilikuwa haipatikani. Luna akamhadisia lile tukio na akamwambia amesaidiwa na kijana mmoja tu. Baada ya muda Luna alikuja tena kumshukuru jamaa kwa mara ya pili, na mchizi alimkaribisha juice, yote ni kumweka tu karibu. Luna alipenda ukarimu sana wa Kesi, akamwomba mpaka namba zake za simu ili wawe marafiki. Urafiki na wenyewe ukazidi kukua. Majira ya usiku akawa ni watu wa kuchati tu. Mazoea akawa anazidi, ikafikia hatua akaingia mpaka deti. Kama utani hivi jamaa akaanzisha tena mahusiano.
Kesi akamfikishia taarifa mpaka rafiki yake. Anamwambia ameingia mahusiano na msichana mwingine anaitwa Luna, na hii yote ni kwa sababu yeye anampenda. Na kuhusiana na Scarlett pamoja na Violet, anadai wale hawapendi, ni vile tu anamlea. Hata hivyo jamaa akasema kwa sasa hivi wakitaka kuchukua vitu vyao wachukue tu. Luna na yeye hakuishiaga hapo. Akawa anakuja kwa jamaa kama kupumzisha akili. Anadai kule dada zake wanagombana sana kuhusu mwanaume. Kwa hiyo anaona hii ni sehemu salama. Kesi aliona hii mada kama ina mfanano na tukio alilonalo, ila akapotezea kwa sababu hakutaka kuamini na kuchunguza hao dada zake na Luna ni wakina nani. Miezi 6 baadaye, Luna alikuwa anapiga stori na mpenzi wake Kesi. Luna akamwomba jamaa kama inapendeza aende kwao akajitambulishe ili waweze kufunga ndoa. Sasa kumbuka Kesi naye mambo ya mapenzi yameshamchosha. Akaona bora akubali tu ili aweze kuishi na Luna. Kama kawaida akamfikishia taarifa Chris. Lakini Chris alimshauri akamwambia kama anataka kufanya maamuzi ya kumuoa Luna, ni bora akawatafuta kina Scarlett na wavunje mahusiano nao. Jamaa naye alitii, akaanza kwanza kwa Scarlett. Akamwambia kwa sasa anaona hawezi wakafika popote. Na isitoshe ameshatembea na mdogo wake, ni bora wavunje mahusiano. Scarlett naye hata hakuikubali hiyo hali. Jamaa akakutana tena na Violet, akamwambia kwa sasa anaona tu bora wavunje mahusiano, maana ametembea na dada yake, hiyo haina maana hata kwenye maisha. Walipofika huku ghetto walichambana. Kila mtu anaona yeye ndio kikwazo cha kumfanya amkose Kesi. Walivyomaliza kuchambana ikawabidi waelewane tu. Siku kadhaa mbele, mchizi naye alikuja kutambulishwa. Luna akamwambia Kesi ngoja amletee kinywaji wakati anawasubiria dada zake. Wakati mwamba hana wazo hili wala lile, Scarlett alifika ili amjue huyu mwanaume. Violet na yeye hakuwa mbali sana. Walivyomgundua huyu ni Kesi, jamaa hakuwa hata na la kuongea. Luna alipofika, dada mtu akauliza, na wewe tayari au kwani mnamfahamu mpenzi wangu? Huyu alikuwa mpenzi wetu. Luna alichoka. Yaani mwanaume ambaye alikuwa anawakosesha dada zake amani, yeye ndo katembea naye. Luna baada ya kufika huku chumbani mwake alilia sana. Mchizi naye hakuishia hapo, alimshirikisha rafiki yake Chris. Chris akamwambia kama anampenda Luna, aende akaombe msamaha, au hata akikataa yeye kimradi ameshaomba msamaha. Huku napo majira ya asubuhi, Luna anawaambia dada zake kuwa ana mimba ya Kesi. Haisei, taarifa zilizidi kuwavuruga. Muda huo huo, jamaa aliingia humu ndani kwa ajili ya kuja kuomba msamaha. Dada zake na Luna hawakukubaliana na hiyo hali, walimfukuza jamaa. Lakini mchizi kabla hajaondoka akasema hata yafahamu kwa nini haya yalitokea, maana yeye aliingia kwenye mahusiano na mtu akijua ni mtu mmoja. Violet yeye hata hakumsikiliza, akawa anamtimua tu. Usiku mchizi alimpigia simu nyingi sana Luna, lakini Luna hakupokea hata simu yake. Na kesho Scarlett akaja kuchukua gari lake kwa Chris. Jamaa alipata pigo fulani hivi yani. Hata hivyo jamaa kuishiaga hapo, alizidi kumwomba sana msamaha Luna. Luna alikuwa msikilizi, alikuwa anaingia zake tu ndani. Dada mtu naye anatokeza na maji anataka kumwagia mchizi. Yaani jamaa alipata mkosi wa haraka tu. Kadri siku zilivyosogea, Luna alifika kwa jamaa kwa ajili ya kuongea naye mambo machache. Akamweleza jamaa kuwa kwa sasa yeye anatakiwa afahamu kuwa Luna ni mjamzito, lakini swala la mapenzi la yeye kuishi na Luna kwa sasa alifute, kwa sababu yeye kaishatembea na dada zake, na isitoshe Luna hataki kuharibu undugu wake pamoja na dada zake. Akazidi kumsihi jamaa, akamwambia atakubali tu kuwa mzazi mwenza, lakini swala la kuishi pamoja asahau. Mchizi aliumia sana baada ya zile kauli za Luna. Akawa anawaza hii kosa lake ni lipi, kwa sababu anampenda sana Luna. Luna na yeye alifika mpaka kwa dada zake na akawaambia kuwa akakubali kuwa single mother, lakini hata ruhusu kuja kuolewa na Kesi. Dada zake walifurahi sana na wakampongeza. Miezi mitatu mbeleni, mimba ilianza kuonekana kubwa, na siku ya leo dada zake na Luna waliamua kumfanyia happy birthday kama kumsurprise. Luna baada ya kufungua macho, aliyotokea mbele yake alikuwa ni Kesi. Alitahamaki aisee, lakini dada zake walimwambia wataelezea kila kitu. Scarlett akamwambia kuwa sio vizuri yeye kuishi peke yake akiwa na ujauzito, na isitoshe alikaa yeye na mdogo wake Violet, wakaona ni bora wasamehe ili mambo mengine yaendelee. Jamaa naye alimsogelea Luna na kumpatia ua, kisha akapiga magoti ili amvishe pete ya uchumba. Luna akamsamehe na kutii na akakubali kuvishwa hiyo pete. Mwamba alishtuka mapema. Naona sijui akabadilika. Na huu ndio unakuwa mwisho wa hii movie. Hebu niambie hapo chini, umejifunza nini kwenye hii kazi? Na usiwe mchoyo peke yako, share na kwa wengine waweze kujifunza. Lakini pia usisahau kujiunga na channel yetu ya WhatsApp na link iko hapo chini kwenye comment section. Hii movie inafahamika kama Three Sisters, na mimi unayenisikia hapa ni Joe Boy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.